Siku moja kama tulivyoketi hivi na mbinguni tukakutane hivi tulivyo, asionekane hata mmoja wetu ambaye hayupo miongoni mwetu. Amina. Tunayotakiwa kuyafanya. Wapagani kuna vitu wanavyotakiwa kuvifanya ili wazifikie baraka za Mungu wao, lakini sisi tulio wana wa Mungu pia tuna taratibu na kanuni na mambo tunayotakiwa kuyafanya ili tuzifikie baraka za Mungu. Ndio maana mambo muhimu ya kufanya ili kuleta mabadiliko katika kanisa au katika maisha ya kwako mwenyewe. Hakuna mtu anatamani kukaa mahali alipokaa hivyo alivyo, anatamani kukaa huku akitembea, akitembea katika kuleta mabadiliko ya rohoni na ya mwilini. Bwana, basi mwaka huu anatamani kutembea kuona anatembea katika viwango vya mtaji mkubwa. Hali kadhalika katika huduma, kama mwaka jana ulitembea ukahudumu yamkini labda vituo vitano, mwaka unaofuata unatamani uhudumu vituo 10 na zaidi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni lazima tuvizingatie. Kuna vitu vichache nimeviainisha, ni vingi kidogo lakini sio vingi sana. Jambo la kwanza, ili kuyafikia mambo ya kufanya ili kufanya mabadiliko katika kanisa au katika maisha ya kwako mwenyewe. Jambo la kwanza nikasema hivi, ni lazima umkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako. Ni lazima umkubali Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako. Kwa nini umkubali Yesu? Kwa sababu Yesu peke yake ndiyo njia na kweli na uzima. Hakuna njia nyingine inayoweza kukufikisha mahali salama pasipokuwa yeye peke yake. Wala hakuna mtu yeyote anayeweza kumuona Mungu pasipo kupitia kwa Yesu. Kwa hiyo jambo la kwanza la muhimu kwako mwana wa Mungu unayetamani kurithi ufalme wa mbinguni, ni lazima umwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako. Ndipo unaweza ukafanikiwa katika jambo hilo. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa nini ninasema ni lazima umwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako? Kwa sababu Yesu akimiliki maisha ya kwako, Yesu akimiliki mwenendo wa kwako, utaenenda sawasawa na jinsi ambavyo Mungu anataka uenende. Lakini usipomruhusu Yesu kumiliki maisha ya kwako, kuwa mtawala wa maisha ya kwako, Mungu wa dunia hii atatawala ufahamu wa kwako na Mungu atanyamaza. Ndio maana nikasema ni lazima umruhusu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako, wewe ambaye unatamani kurithi ufalme wa mbinguni, kuleta mabadiliko katika kanisa, lakini katika maisha ya kwako mwenyewe. Hivi ni kweli kabisa tukimruhusu Yesu, tusipomruhusu Yesu katika maisha ya kwetu, tutaenenda tofauti na namna ambavyo Mungu anatutaka. Maana Mungu anataka tuenende katika maisha ya utakatifu. Sasa tunaendaje katika maisha ya utakatifu? Ni lazima tumkubali Yesu kwa sababu yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Ninaomba tuangalie kitabu cha Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa 28. Walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu naye aliwaacha wayafanye yasiyowapasa kufanya. Walipokataa kumruhusu Yesu kuyatawala maisha ya kwao, Mungu akanyamaza kana kwamba haoni, kana kwamba hasikii, kana kwamba hachukizwi, akanyamaza kimya. Ndio maana nikasema hivi, ni lazima umkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako, ili akamiliki ufahamu wa kwako, akamiliki fikra za kwako, kwa sababu yeye ni miongoni mwa waumbaji. Kwa sababu ukimwachia asiye muumbaji atakumiliki na kukutumikisha vibaya. Ukiendelea kusoma pale, anasema hivi, wakageuza matumizi yao ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayo yote Mungu alinyamaza kana kwamba hayaoni, lakini alikuwa anayaona. Nini?
Chanzo cha kufanya hayo yote, walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, walikataa kuwa na Yesu katika fikra zao, walimkataa Mungu katika maisha ya kwao, wakabaki wanaenenda kana kwamba wao ni waumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Wakasahau kwamba yuko Mungu muumbaji. Kwa hiyo ili tulete mabadiliko katikati ya kanisa, lakini katika maisha ya kwetu, jambo la kwanza kabisa ni lazima umwamini Yesu. Usipomwamini Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako, Mungu wa dunia hii atakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui huyo Mungu wa dunia hii kama atayaokoa maisha au ataiokoa roho. Atakupa mafanikio ya muda mfupi sana hapa duniani, lakini mbingu hauwezi kuikanyaga na ibada unashiriki. Kwa hiyo tunaotamani kuleta mabadiliko ndani ya kanisa, ni lazima tumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu. Wewe unayetamani kuleta mabadiliko katika kanisa, lakini katika maisha ya kwako binafsi, ni lazima umkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako. Na kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako hakujawahi kuwa mzigo mzito, ni mzigo mwepesi, kwa sababu anaubeba Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema jambo la kwanza ni kumpa Yesu maisha. Jambo lingine ni kujenga mahusiano yako na Mungu wako aliyezifanya mbingu na nchi. Umemkubali Yesu? Ni lazima umpe Yesu sasa nafasi. Ni kujenga mahusiano yako wewe na huyo Yesu wako. Unajua unaweza ukampa Yesu nafasi lakini haujajenga mahusiano mazuri eti. Kwa hiyo unapomkubali Yesu ni lazima ujenge mahusiano mazuri na Yesu wako ili muende sawa. Kwa sababu ukimkubali Yesu usipojenga mahusiano mazuri atabaki tu anakutazama. Nifanye nini sasa? Hakuna mahusiano mazuri. Nifanye nini? Nimtendee nini? Utakapojenga mahusiano mazuri na Mungu wako ndipo una uwezo wa kwenda kwa namna yoyote kumweleza jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la pili nimesema ni kujenga mahusiano yako na Mungu wako aliyezifanya mbingu na nchi. Tunajengaje mahusiano yetu sisi na Mungu wetu? Tunajengaje mahusiano na Yesu? Ni lazima tumruhusu Yesu awe mmiliki wa fikra zetu. Ninaomba tuangalie kitabu cha Yakobo.
Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, mstari wa 7 na ule wa 8.
Yakobo 8. Ndio.
Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Jambo la pili ni kujenga mahusiano yako wewe na Mungu wako aliyezifanya mbingu na nchi. Tunajengaje mahusiano na Mungu wetu? Tunajenga mahusiano, mtiini Mungu, mkaribieni yeye atawakaribia. Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo shetani ana uwezo wa kukukimbia na kuachilia ufahamu wa kwako kwa njia ya kumtii Mungu. Alafu sio pagumu eti. Kwa njia ya kumtii Mungu. Ukimtii Mungu, shetani anakukimbia. Tafsiri yake nini? Shetani anapokukimbia anaachilia kile ambacho alikuwa anakishikilia kwenye maisha ya kwako. Sasa hapo watoto wa Mungu tulio wengi, sijui kama tunamtii Mungu kwa viwango ambavyo vinaweza vikamkimbiza shetani. Mwambie Mungu, nisaidie nikutii wewe kwa viwango vya kumkimbiza shetani. Shetani ametawala akili zetu na tukadhani kwamba ni Mungu anatuongoza, kumbe ni shetani anatuongoza, ametupumbaza akili za kwetu. Kinachotupasa sasa tujenge mahusiano yetu na Mungu kwa kumtii Mungu ili shetani aweze kukimbia katika maisha ya kwetu, akaachilie vile alivyoviatamia ambavyo si halali ya kwake. Unajua shetani Vitu vyetu afu anajihesabia haki eti. Ni nini? Ni kwa sababu tu amekamata fikra za kwetu, hatuwezi. Ameondoa tu ule utii wa kumtii Mungu kwa viwango ambavyo vinaweza vikamkimbiza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukijenga mahusiano mazuri na Mungu wetu kwa kumtii Mungu, hakika kweli shetani atatukimbia. Ule mstari wa 8 anasemaje? Mstari wa 8 anasema hivi, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Umekuja mahali hapa una nia ngapi, mwana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajenga mahusiano kwa utakatifu. Tunaangalia hapa maneno ya maandiko ya Mungu matakatifu yanasema kwamba mkaribieni Mungu naye atawakaribieni ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, lakini itakaseni mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Nini anachokitazama Mungu ndani yako? Ni nini anachokitazama Mungu ndani yangu? Yamkini anaona niko mahali hapa lakini niko na nia mbili. Nimesimama kwenye njia panda na kote ninatamani niende. Uhusiano na Mungu wako ikiwa bado unatembea katika dhambi. Kwa hiyo ni lazima tujitakase, ni lazima tumwambie Mungu atawale akili za kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuitakase mikono ya kwetu, ni lazima tuwe na nia moja ya kumtazama Kristo. Usimtazame mwanadamu awaye yote. Ukitaka kujenga mahusiano na Mungu wako, usimtazame mtu yeyote, litazame neno linakuelekeza nini. Mtazame Mungu, msikilize Mungu anakuambia nini. Hapo utajenga mahusiano ya kwako wewe na Mungu wako, ndipo utapata nafasi ya kuketi na kuendelea kuhojiana naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Hilo lilikuwa ni jambo la pili. Tumeangalia tunaweza tukajengaje mahusiano yangu mimi na Mungu wangu. Ni kwa kumtii Mungu, ni kwa kujitakasa, ni kwa kusimama katika nia moja ya kumtazama Kristo peke yake. Usimtazame mwanadamu awaye yote. Unajua si ni vigeugeu. Yaani naweza nikakufariji saizi, dakika mbili mbele nyingi nimekusaliti. Lakini Yesu hajawahi kumsaliti mtu. Sisi ndio tumekuwa wasaliti wakubwa. Ukimtazama Yesu peke yake, hajawahi kugeuka, hajawahi kubadilika, hajawahi kugairi mema aliyotaka kukupa wewe, hajawahi. Ila njia zetu mbaya ndizo zinazomsababisha Yesu anatusubirisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukajenga mahusiano yetu na Mungu wetu kwa njia ya kumtii, kwa njia ya kumtazama Yesu peke yake, kwa njia ya kusimama njia kuu. Haleluya. Naomba tusogee mbele kidogo, tuangalie jambo la tatu. Tuangalie jambo la tatu. Jambo la pili tumesema kujenga mahusiano yako na Mungu wako aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa nini Mungu aliyezifanya mbingu na nchi? Hapa duniani si tunajua hayuko Mungu mmoja. Wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu punda, wengine wanaabudu vitu gani? Yaani kila hao na wanacho kiabudu, si ndio? Kwa hiyo sisi tunasema hivi, kujenga mahusiano yako na Mungu wako aliyezifanya hizo ng'ombe, aliyefanya hizo mbuzi, aliyefanya hao kondoo, aliyefanya hao nguruwe. Mara nyingine si wanyama ndio miungu yao jamani, wanaabudu pale na wanafanikiwa. Kwa hiyo wewe mwambie Mungu aliyezifanya mbingu na nchi na vyote vijazavyo dunia hii. Hata hiyo inayojitukuza kuwa ni miungu imeumbwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyo ndio tunatamani tujenge mahusiano yetu sisi na yeye, tujenge mahusiano mazuri kwake. Jambo la tatu, kumpa Mungu nafasi ya kujitukuza au kujitambulisha kwa watu wote kupitia wewe. Kumpa Mungu nafasi ya kujitukuza au kujitambulisha kwa watu wote kupitia wewe. Sura ya 4 28 hadi 30.
Yohana Mtakatifu sura ya 4:28 mpaka 30. Maandiko ya Mungu yametunzwa hivi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke ni mwanamke Msamaria aliyekuwa na tabia za kikahaba. Huyu mwanamke alitoka mchana kwa ajili ya kwenda kuteka maji. Na kwa nini alikuwa anapenda kwenda kuteka maji mchana? Kwa sababu hofu ilikuwa imetanda moyoni mwake. Hofu imetanda moyoni mwake kwa nini? Kwa sababu ya tabia za kwake. Lakini anapofika kisimani anakutana na mwanaume wa wanaume. Wakati huo mwanaume wa wanaume, kwa sababu ni Mungu mkuu, amewatoa wanafunzi wake waende kutafuta chakula mjini. Huyu mwanamke anapofika pale anakutana na Yesu. Yesu anamwambia ampe maji. Yule mwanamke anasema, wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria. Toka lini Wasamaria na Wayahudi tukashirikiana, tukachangamana? Lakini Yesu anamwambia habari za maji ya uzima. Anasema hivi, laiti ungejua karama, ungeniomba maji mimi nikupe ili usione kiu tena. Yule mwanamke anamuuliza, wewe utateka maji vipi wakati hata chombo cha kutekea hauna? Wakafanya mazungumzo na Yesu. Yesu akamwambia kwa habari ya maisha ya kwake yote. Akasema, kamwambie mume, kamwite mume wako uje naye hapa. Akasema, mimi sina mume. Yesu akamwambia, umenena vema, kwa sababu hata uliye naye sio wa kwako. Yule mwanamke akasema hivi, hakika kweli wewe ni nabii. Yule mwanamke akatoka mbio, aliyekuwa anaogopa kukutana na watu. Ndio maana alikuwa anatoka mchana ili asikutane na watu anapokwenda kisimani, wasije wakamletea ghasia, kwa sababu ameweka nyara kwa ajili ya ukahaba aliyokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akakutana na mwanaume Yesu, anamwambia habari za maisha ya kwake yote. Yule mwanamke akakimbia kurudi mjini kuwapasha habari wale watu ya kwamba nimekutana na mtu ameniambia habari za maisha yangu yote. Sikiliza, watu wakatoka mjini kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akajitambulisha kuwa yeye ni Yesu mwana wa Mungu kupitia yule mwanamke kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria, ni wanaume na wanawake wangapi waliotoka mjini kumfuata Yesu kisimani? Ni wanaume wengi na ni wanawake wengi waliotoka mjini kumfuata Yesu kisimani, kumtazama na kumsadiki huyu aliyemwambia huyu mwanamke kwa habari ya maisha yake yote. Wakamwamini Mungu kwa neno la yule mwanamke, kwa sababu tu amepeleka habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akajitambulisha kupitia yule mwanamke. Nikuulize swali, wewe uliyesema mimi sichangamani na walevi, sichangamani na wazinzi, yule mwanamke aliyekwenda kutangaza habari kule kwamba jamani, nimekutana na mtu huku wa ajabu, na wewe uliyekaa, nani anaenda mbinguni Yesu akijaliwa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu roho za watu zilichomoka kule mjini zikamkimbilia Yesu, zikamkimbilia Yesu kisimani, na wanasema wakaamini watu wengi kupitia nani? Kupitia kahaba. Nataka nikufundishe nini? Nataka nikufundishe usimdharau mtu kwa kumtazama wala kwa tabia zake. Tuendelee kuombeana wana wa Mungu, sisi ni wasafiri. Sisi ni wasafiri na ni abiria wa Yesu. Ingekuwa safi, Yesu angekuja kufanya nini? Eti hii dunia ingekuwa safi imetakasika, Yesu angekuja kufanya nini hapa ulimwenguni? Yesu asingekuja, na waliojifanya watakatifu ndio waliomkataa. Ndio maana anasema mahali pengine, anasema kwamba neno limenitoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Daktari hayupo kwa ajili ya wenye afya. Daktari yupo kwa ajili ya wadhaifu, si ndio? Tabibu hayupo kwa ajili ya wenye afya njema. Tabibu Wanamshutumu Yesu mioyoni mwao, lakini ndio mtu ameshapokea uponyaji na anawalipa watu zaidi ya vile alivyowadhulumu. Nani anaenda mbinguni kati ya wanafunzi wa Yesu na huyu aliyekubali kuwarudishia wenzake gharama? Bwana Yesu asifiwe. Walifika sehemu wakajihesabia haki. Wana wa Mungu, tusijihesabie haki. Ninatamani katika dunia hii, kama nilivyosema mwanzoni, ninatamani kama tulivyoketi hivi, siku ya mwisho tukajikute wote tumeketi mahali patakatifu, kila mmoja kwa kiti cha kwake. Isije ikatokea mmoja wetu hayupo kwa sababu ya kuona tamaa ya dunia hii, kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya kujihesabia haki. Kujihesabia kwetu haki kutakutukosesha mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natamani sana tulio wana wa Mungu tumwachie Mungu nafasi ya kujitambulisha yeye. Mungu ajitambulishe, Mungu akutambulishe. Hicho kinaweza kikakusaidia sana. Nimetangulia kusema hivi, umejisifia, mimi nimeokoka, nampenda Yesu, mimi ni mpendwa, alafu unakataliwa. Alafu aliyetambulishwa na Yesu mwenyewe akakubaliwa. Wewe moyoni unasikiaje?